Mtazamaji wa Global TV, niko na Kennedy ambaye kuanzia kwenye kijiwe rasmi cha Kombe la Dunia hatujaonana tena na kufanya kipindi. Habari yako?
Nzuri, shiko kaka.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Leo hii tunaongelea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga ambayo masaa machache kuanzia hivi sasa inaenda kupigwa ikiwa ni tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Hii mechi kwa upande wako wewe kwanza unaitazama vipi?
Ni mechi ambao mashabiki wengi wa Tanzania wanaitazama kwa ukubwa na Tanzania, mechi ambayo ni ndio yenye dabi kubwa, ni dabi ya tatu kuachanisha hiyo ya TP Mazembe na AS Vita na hiyo ya Al Ahly na au Al Masry na kuja Simba na Yanga.
Kwa Afrika ni dabi kubwa.
Ya tatu.
Ni ya tatu kwa kuwa na mashabiki na mvuto wa kipekee, ndio?
Wasi wa Yanga kesho kutakuwa na mtu kama Ibrahim Ajibu na Heritier Makambo au wakampandisha na huyo wakacheza 4-4-2. Hapo mbele wanakuwa wawili Ajibu na Makambo, na upande wa Simba atakuwa na mafadi watatu Bocco, Kagere na Okwi. Kwa hiyo forward ya Simba kesho inakuwa ndo yenye itakuwa na nafasi kubwa sana.
Bocco amekuwa ni mtu ambaye hapati matokeo sana hasa anapoanza pamoja na Kagere pamoja na Okwi. Hauwezi kuona kwamba kuna uwezekano katika mchezo huu wa leo akatokea benchi?
Kuna nafasi kubwa sana ya kuanza sababu ukiangalia Shiza Ramadhan Kichuya ameenda kucheza Misri, kwa hiyo hawana forward wa kucheza pembeni, kwa hiyo ni Kagere na anakuwa Okwi anakuwa anapanda na kushuka, kwa hiyo kuna nafasi kubwa Bocco anaanza.
Namaanisha ni idara za ushambuliaji au kiungo au mabeki?
Kwa Simba ni kiungo, kwa Yanga maforward.
Maforward.
Ndio.
Na forward ipi ambayo inaenda kuonyesha makali yake au inahofiwa sana kwa makali yake kati ya forward ya Simba na forward ya Yanga?
Kiukweli forward ya Simba ndio hatari. Tofauti na Yanga sababu wao wanakuwa hapo mbele na mchezaji mmoja tu ambao ndo forward halisi, sababu Heritier Makambo, sababu huyo Ajibu sio forward halisi.
Ambayo ni nani?
Ndio.
Na kwa upande wa beki gani ambayo ni imara kuelekea kesho, kuelekea katika mchezo huu ambao tunatarajia masaa machache yajayo kati ya beki ya Simba na beki ya Yanga?
Kiukweli beki zote ziko sawa. Ukiangalia beki ya Simba kuna Shabalala, kuna Zana Coulibaly au Ajian, kuna Juuko Mushidi na kuna Pascal Wawa. Na ukiangalia Yanga kuna Gadiel Michael, kuna Yondani, kuna Shaibu Ninja na kuna Paul Boxer. Kwa hiyo beki zote zinapambana katika mechi zilizopita.
Kwenye nafasi anayocheza Zana Coulibaly ya namba 2, fullback namba 2, anacheza pia Gyan. Wewe ungekuwa kocha wa Simba kesho ungemwanzisha nani na kwa sababu gani kati ya wao wawili?
Mimi kama mimi ningekuwa kocha, ningekuwa Patrick Aussems Uchebe, ningemwanzisha Zana Coulibaly.
Kwa sababu gani? Ana kipi ambacho anamzidi Gyan?
Zana Coulibaly katika atakuwa na morali kubwa ya kupambana kuhakikisha na wazima mdomo mashabiki wa Yanga wanaombeza. Kwa hiyo kesho yeye ni mtu tu anaotaka kuwa na ustaa.
Bwana usaa.
Ndio.
Upande wa kiungo, kiungo kipi ambacho unaona kimekaa sawa sasa kati ya Simba na Yanga kwenye mechi?
Kiukweli balance. Imebalance.
Imebalance.
Ndio.
Ni 50-50, wote wanafanana.
Ndio. Kwa sababu ukiangalia Yanga wana Banka, Faisalum na Kaseke. Ukimwangalia Mobanka ndo anakuwa amecheza mechi yake, alafu alikuwa ametoka kufungiwa, kwa hiyo atakuwa anaonyesha kiwango kikubwa. Faisalum anapambana, anafunga na kaba, na Kaseke anakuwepo na kaba na ana assist.
Unataka kuniambia viwango hivyo vinafanana na kwa Simba kwa Chama, vinafanana kwa Simba kwa Mzamiru, Kotei, vyote vinafanana nao hao?
Chama ni mfungaji, ni mwasisti. Alafu na kazi ya Mkude ni kuhakikisha tu Chama anapewa mipira mingi, alafu anakuwa na assist huko mbele. Shabalala anacheza mpira mzuri. Shabalala angepata timu kweli kiukweli, Sio mchezaji wa kucheza Tanzania. Angeenda tu nje hata Afrika, angeenda Ulaya, angepata nafasi sababu ni mchezaji hapo Simba beki anojituma sana. Na ukiangalia Yondani ni mpambanaji katika mechi za dabi, wagae anakuwa ndio muokoaji wa Yanga.
Lakini kesho anaingia akiwa hana kitambaa cha unahodha, hiyo haiwezi kumpunguzia morali ya kufanya vizuri.
Aimpunguzii na muongezea.
Kwa maana gani?
Hata beki na mkubali hapa Tanzania ni Kelvin Yondani kwa sababu anakuwa ana mchango mkubwa hapo Yanga, lakini katika dabi ingekuwa mechi nyingine ungeweza kusema sawa, lakini katika dabi anahakikisha Yanga anashinda, Simba asimfunge. Beki ya Yondani anakuwa na mchezo mzuri kesho.
Faisal Mtoto ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanazungumzwa sana kwamba ni watu wataenda kufanya vizuri. Wewe unazungumziaje kuelekea mchezo wa kesho?
Na Faisal bado ni kijana, atacheza dabi nyingi sana, akiendelea kubaki Yanga au akaenda Simba anakuwa na kiwango kizuri pale pale. Kwa ajili ukiangalia amekuwa anafunga magoli za shuti za mbali na amekuwa anakaba akisaidiana na Deus Kaseke Deda 04. Kwa hiyo Faisal anakuwa na nafasi nzuri sana katika mchezo wa leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.